Ukiona upo na hizi tabia, basi jua kwamba wewe mwisho wake ni watu kukudharau.
Mhm.
Yaani ukiona uko na hizi tabia, yani jua utadharaulika sana, sijui unaelewa vizuri e?
Lazima heshima yako ishuke. Mm.
Kwa hiyo sikiliza kwa makini ujijue kama wewe mwisho wako ndio itakuwa huko. Kwanza unapenda kuonewa huruma, sijui unaelewa vizuri jamani.
Mhm.
Ukipenda kuonewa huruma, jiandae kutopewa heshima. Acha kutia huruma na kukaa kinyonge muda wote, maana kuna mtu jamani,
Mhm.
yani kama
Hapo anataka kujifanya kama anaonewa yeye muda wote, hana lolote.
sasa watu wakupe heshima ya kazi gani? Sijui unaelewa vizuri. Acha tabia ya kutaka kuonewa huruma, acha tabia ya kutaka kupendelewa, yani kwamba uonekane wewe ni mtu wa kundi fulani maalum, yani unahitaji kwamba uangalizi fulani, yani wa umakini sana. Watu wana mambo yao, watu wana shughuli nyingi za kufanya, na ukiwa na hii tabia hautakuja kuchukuliwa kwa ukubwa kama wewe ni mtu wa kutaka kuonewa huruma tu, maana kila siku utaonekana uko vile vile.
Exactly. Alafu umri umeenda, unasema huyu naye mtu mzima hovyo.
Sijui unanielewa vizuri.
Eh.
Kingine, tegemezi. Hii ni tabia ile ya kupenda, yani tabia hii ya utegemezi inaendana na ile tabia ya kupenda kuombaomba.
Mhm. Exactly.
Wewe haujawahi kutoa wazo lako likaleta pesa, hujawahi kutoa pesa kusaidia mtu, ni wewe tu ndio huwa unasaidiwa kila siku.
Mm-mm. Alafu kwa kulalamika kila siku unasema mi sina, mi sina.
Sijui unanielewa vizuri.
Mi sina.
Sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Na simu yako mtu akiona unampigia simu anajua tu kwamba wewe unataka kuomba msaada.
Ah, omba omba wote.
Sijui unaelewa vingine.
Mm.
Na inafika hatua watu wengine hata ukiwapigia simu hawakupokelei kwa sababu wanajua shughuli imeanza.
Hawapokei. Hamna kazi, hamna kazi mpya.
Kwa hiyo jifunze kujitegemea ili usije ukadharauliwa.
Mm.
Usiseme hatujakwambia.
Eh.
Kitu kingine, kutokuwa na ujuzi, yani utaalamu wowote.
Aha. Wowote.
Unajua, ngoja tukwambie kitu kimoja. Kama hakuna kitu chochote unachokijua, hakuna kitu chochote unachoweza kukifanya kwa ufanisi. Yaani baada ya wewe kumaliza shule hakuna kitu chochote ulichowahi kujifunza, iwe ufundi au chochote. Jamani, tukwambie tu kwamba ujuzi ni hazina.
Mm.
Hivyo unachotakiwa kufanya ni kutafuta kitu unachoweza kufanya vizuri ili kikupe heshima, sio unakuwagendaeka tu upo upo.
Yaani kuna watu hata hana ujuzi, akitafutiwa shughuli ya kufanya na yenyewe pia anaboronga.
Naam, anaboronga.
Ha, lazima utadharaulika, heshima itashuka.
Sio unaelewa vizuri? Mwisho wako ni dharau.
Mm.
Jamani, tabia na matendo yako. Tabia zinaamua aina ya maisha yako na heshima gani upewe.
Mm.
Kuna tabia zitafanya hata mtoto mdogo akudharau.
Akudharau.
Kwa mfano, wizi, uzinzi, kuongea sana bila break, yani we ni unaongea umbe, yani unapeperuka, umbea, utapeli, uongo.
Hata hujui uko wapi. Wewe eh. Mm.
Jamani, kuna mtu jamani, yani kuna mtu ni muongo, si unaelewa vizuri? Kujidai na ile kudharau wengine, uchoyo, unafiki, kujipenda sana, yani mpaka jamani naye, chuki zisizo msingi, mpaka kulaiki posti ya mwenzako mtandaoni unaona kama vile unampa faida.
Ni wewe tu, hata uangalie wenzako.
Yaani mimi tu umenifollow alafu nikiweka posti pale, lakini kulaiki wewe tayari unaona kama vile huyu naye.
Eh. Anabenjua midomo, anasema
Sisi tunakwambia tu jenga tabia na matendo mema, utengeneze heshima yako.
mayako.
Kingine, kukosa pesa. Hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Hii nimenukuu kutoka kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 16 unakutana nayo.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo tunakwambia hivi, jitahidi kutafuta pesa, tena pesa yako. Si unaelewa vizuri?
Halali, eh.
Anza biashara, tafuta kazi, tafuta ajira, kubali kuanza na ulicho nacho, tafuta pesa ulete heshima yako na familia yako.
Mm. Yako.
Sasa ukiona hivi vitu wewe hauna, tegemea tu mwisho wa siku utadharaulika.
Dharaulika.
Sijui unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Naam, hiyo ndio red flag ya leo kwenye Mama Mia.
Red flag. Mama mia.